Shalom shalom, watumishi wa Bwana, niwakaribishe tena katika chaneli hii. Leo nina jambo dogo tu ambalo nataka kushare nanyi kwa sababu ya muda na mwaka huu tunauelekea mwishoni sasa, na zimebaki siku chache kwenda mwezi wa 12. Na mwezi wa 12 kwetu sisi tumeufanya kuwa ni mwezi wa shukurani. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu kuna nguvu nyuma ya kumshukuru Mungu. Mtu yeyote anayemshukuru Mungu kuna jambo linatokea nyuma yake. Kwa hiyo nasi tumekubaliana ama tumepanga kwamba tuwe na siku 12 za kumshukuru Mungu. Ukiweza kufunga, funga. Omba kwa kumaanisha, funga nafsi yako imwelekee Kristo. Uhakikishe kwamba unamshukuru Mungu katika siku 12, na kila siku tumeiweka iwakilishe mwezi mmoja katika miezi 12. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo ya kufunga kwa siku hizo 12. Nikukaribishe sana. Sasa ninakuambia mambo machache ambayo yatatusaidia kuweka sawa tunapoenda katika maombi ya kumshukuru Mungu. Nimesema iko nguvu nyuma ya maombi ya shukurani. Kwa mnaokumbuka ambao mpo katika group zangu za WhatsApp, nilitoa unabii juu ya mwaka 2019, namna ambavyo utakuwa, changamoto nyingi ambazo zimetokea kwenye upande wa siasa, upande wa mtu mmoja mmoja, upande wa kanisa, changamoto nyingi na hakika zimetokea. Lakini nilisema ya kwamba pamoja na kwamba mwaka huu 2019 utakuwa na changamoto nyingi, lakini neema ya Mungu itakuwa kubwa kupita maelezo. Kwa kila anayemwamini Yesu Kristo, kwa kila anayemtegemea Yesu Kristo, neema ya Mungu itakuwa kubwa sana. Na hakika tumeona neema ya Mungu kubwa. Mwaka huu nimepita kwenye challenge ambazo sijawahi kupita miaka yote, lakini neema ya Mungu imekuwa kubwa. Na nataka nikukumbushe kwamba Biblia inapozungumza ya kwamba mjapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, inasema kwamba hatutaogopa mabaya. Na Biblia haikusema kwamba hatutapita katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kuna saa unaweza kupita kwenye shida ngumu, lakini ile shida haitakuteketeza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa pili, Isaya 43 mstari wa pili, neno linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Ni Mungu anasema. Angeweza kuyakausha maji, alijua kwamba kuna mahali unaweza ukapita kwenye maji mengi. Kwa nini asiyakaushe maji ili usipite kwenye hayo maji mengi? Kwa hiyo hata kama umeokoka, hata kama ni mtumishi wa Mungu, kuna mahali unaweza ukapita kwenye maji mengi, lakini usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema, na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anakuruhusu upite kwenye changamoto. Kuna mahali Mungu aliruhusu Shadrach, Meshach na Abednego watumbukizwe kwenye tanuru la moto ili idhihirike uwezo wa Mungu tuliye naye. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi, lakini neema ya Mungu ilikuwa pamoja nasi. Na hata watu ambao hawamjui Mungu watasema, ama kwa hakika hawa wandugu imani yao sio ya kawaida, Mungu sio ya kawaida, namna amewapigania. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imetokea kwa mwaka huu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 4:15 anasema, Wakorinto wa pili 4:15, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Kwa sisi ambao neema ya Mungu imekuwa kweli kubwa katikati yetu, basi tuzidishe shukrani. Na katika kuzidisha shukrani tutamwona Mungu akitutetea zaidi, akifanya mambo makubwa zaidi katikati yetu. Kwa hiyo ni waombe waombaji wote, waonaji wote, watumishi wa Mungu, tuwe na siku 12 za kufunga na kuomba kumsihi Mungu katika yale mambo makubwa ambayo ameyatenda katikati yetu, mambo ambayo ameyafanya katikati yetu. Nataka nikuambie kitu ambacho ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu katika maombi yake mengi yalikuwa ni maombi ya kushukuru. Hata kama ni wakati wa uhitaji, yeye alisema, Baba, ninakushukuru. Na katika kushukuru tunaona kwamba kuna muujiza ulifanyika. Kwa hiyo iko nguvu katika kushukuru. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:8, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:8 anasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Kwa hiyo katika siku hizi 12 tunawajulisha watu matendo ya Bwana, jinsi alivyokuwa mwema kwetu katika mwaka 2019, pamoja na mitego mingi, pamoja na changamoto, pamoja na kukataliwa, pamoja na mambo mengi magumu, lakini bado Mungu alikuwa pamoja nasi, alitutetea, alitupigania. Oh, haleluya! Unaona, katika maombi yote ya shukurani iko nguvu nyuma yake ambayo inasababisha jambo moja kutokea. Na mtu yeyote ambaye anaomba maombi ya shukurani, nini kinatokea nyuma? Kwanza anaongezewa zaidi. Biblia imesema aliye nacho huongezewa, bali asiyekuwa nacho hata kile kidogo alicho nacho ananyang'anywa. Kwa hiyo inawezekana Mungu ametenda kwako, unasema ni machache tu, mbona mimi niliomba mambo mengi? Unaweza ukanyang'anywa hata hayo machache uliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika kuomba maombi ya shukurani ndiko ambako Mungu anakuongeza zaidi. Katika kitabu cha Yeremia 30:19-20, Yeremia 30:19-20 anasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Unaona, anasema wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Unaona, ni katika maombi ya kushukuru. Kwa hiyo unaposhukuru kuna namna ambavyo Mungu anakuzidisha. Unaona, wakati fulani Yesu alipokuwa anaomba kwa habari ya ile mikate kuwa mingi ili alishe wale watu wengi, watu zaidi ya 5,000, aliomba maombi ya kushukuru. Aliomba maombi ya kushukuru. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15:36-38, anasema hivi, akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, alafu akavimega. Unaona? Kwa hiyo aliposhukuru ndipo kuna jambo lilitokea. Ndipo kuna vitu viliongezeka pale. Lakini pia katika maombi ya Yesu wakati anamfufua Lazaro kwenye Yohana 11:41 anasemaje? Anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kumbe unapomshukuru Mungu, Mungu anakusikia na anaweza akafanya muujiza ambao unautegemea kutokea karibuni. Yako mambo ambayo hayajatimia katika maisha yako. Yako mambo ambayo ulipanga 2019 hayajatimia. Nenda umshukuru tu Mungu kana kwamba yapo. Mshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amekusikia. Uliomba, amekusikia. Katika kushukuru utashangaa jambo ambalo lilikuwa limekufa linafufuliwa. Jambo ambalo lilikuwa liendi linaanza kwenda. Jambo ambalo lilikuwa huna, inawezekana afya yako ilikuwa ni tatizo, utashangaa uzima umeingia ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atakuongeza unapokwenda kumshukuru, lakini utapokea miujiza ambayo bado haijatimia, ambayo bado ilikuwa haijatimia. Hiyo miujiza itatokea kwako. Warumi 1:21 anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kuna watu wanasema haina haja ya kumshukuru Mungu. Unamshukuru kwa sababu gani? Huyu ni mioyo ambayo imetiwa giza. Kuna ujinga ndani yake. Lakini unapomjua Mungu na anapokufanyia mambo makubwa ya ajabu, hata kuwa tu na afya, wako watu ambao wamekufa kabla ya wakati, wako watu ambao wameondoka kabla ya wakati, watu wengine wako mahospitalini, wengine wamekatika miguu, wewe miguu yako ni mizima, hakuna sababu ya kulalamika. Utaingia kumshukuru Mungu katika yale makubwa aliyoyatenda. Basi nikutakia amani ya Bwana. Endelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii. Endelea kufuatilia ukurasa wangu wa Facebook ambao unakwenda kwa jina la Apostle Eliud Bilali. Like, na nitakuwa ninaweka kila siku program ya kuombea. Hakikisha unaomba pamoja nami popote ulipo duniani. Mungu akubariki sana. Tuonane wakati mwingine. Barikiwa.